Mkutano ambao unaendelea nchini China kati ya China pamoja na nchi za Afrika ni mkutano ambao unalenga katika masuala mazima ya maendeleo, lakini vile vile katika upande wa biashara, uwekezaji pamoja na viwanda. Na mkutano huu unaanza leo tarehe 4 mpaka tarehe 6, ambapo viongozi wa bara la Afrika watakutana na rais wa China Xi Jinping ili kuweza kujadili maendeleo na ushirikiano pamoja na diplomasia ambayo ipo kati ya China pamoja na nchi za Afrika. Kuna maswali mengi ya kuweza kujiuliza. Je, kuna matokeo chanya ambayo yataleta katika nchi za Afrika? Hicho ndio kitu ambacho watu wengi wanajiuliza, lakini vile vile pamoja na wachambuzi wa masuala ya siasa wanajiuliza. Kongamano ambalo linaendelea China pamoja na nchi za bara la Afrika kutaleta maendeleo katika nchi za Afrika, lakini vile vile vipi kuhusiana na madeni ambayo baadhi ya nchi za Afrika wanadaiwa madeni makubwa kutoka China? Viongozi wa Afrika wanakutana mjini Beijing katika mkutano wa kilele kati ya China na Afrika kuanzia tarehe 4 hadi 6 Septemba, wakitaka kutafuta msaada wa fedha za kusimamia miradi yao mikubwa ya maendeleo. China imeongeza mahusiano yake na mataifa ya Afrika katika kipindi cha muongo mmoja uliopita, ikiyamwaga mabilioni ya fedha kupitia mikopo ambayo imesaidia mataifa hayo kujenga miundombinu. Lakini pia wakati nchi hiyo imeonyesha kuibua utata kutokana kuzibebesha madeni makubwa nchi nyingi barani Afrika, China imepeleka mamia kwa maelfu ya wananchi wake kufanya kazi barani Afrika katika sekta za ujenzi wa miradi yake mikubwa, huku ikijipatia rasilimali nyingi za barani huko zikiwemo shaba, dhahabu, chuma na madini mengine yasiyopatikana kiurahisi duniani. Tayari serikali ya mjini Beijing imeshasema kwamba mkutano wa kilele cha wiki hii kati ya China na Afrika utakuwa ni mkutano mkubwa kabisa wa kidiplomasia kuwahi kufanywa tangu janga la Uviko 19, ambapo viongozi kutoka Afrika Kusini, Nigeria, Kenya, Tanzania na mataifa mengine tayari wameshawasili. Nchi za Afrika zinatarajia kutafuta fursa ya kuleta maendeleo kutoka China, amesema hivyo mchambuzi wa masuala ya sera katika shirika moja la ushauri wa masuala ya maendeleo, Ovigwe Eguegu. Shirika la habari la China limesema nchi hiyo ambayo inashikilia nafasi ya pili duniani kwa kuwa na uchumi mkubwa ni mshirika mkubwa zaidi wa kibiashara wa bara la Afrika, ambapo biashara kati ya pande hizo mbili ilifikia dola bilioni 167.8 katika nusu ya mwanzo ya mwaka wa kiuchumi. Mwaka jana mikopo ilitolewa na China kwa mataifa ya Afrika ilikuwa ndiyo mikubwa zaidi katika kipindi cha miaka 5 kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na taasisi ya data ya China kuhusu mikopo kwa Afrika. Nchi zilizopokea mikopo mikubwa zaidi ni Angola, Ethiopia, Misri, Nigeria na Kenya. Na katika hilo wachambuzi wanasema Beijing inajikongoja kiuchumi. Lakini wachambuzi wanasema kujikokota kwa hali ya ukuaji kiuchumi nchini China kumeifanya serikali ya Beijing hivi sasa kuendelea kujizuia kutoa mikopo mikubwa. Pia imejizuia kusamea madeni yake hata katika wakati ambapo baadhi ya mataifa ya Afrika yanahangaika kulipa madeni yao, na baadhi zililazimika kupunguza bajeti zao za matumizi katika huduma muhimu za umma. Tang Xiang kutoka chuo kikuu cha mjini Beijing ameliambia shirika la habari la AFP kwamba tangu mkutano uliofanyika miaka 6 iliyopita kati ya China na Afrika, ulimwengu umeshuhudia mabadiliko makubwa ikiwemo janga la corona, mivutano ya kisiasa ya kikanda pamoja na hivi sasa changamoto za kiuchumi. Amesema kutokana na yote hayo, mtindo wa zamani wa kutoa mikopo mikubwa kwa ajili ya miradi ya miundombinu na ukuzaji wa kasi wa viwanda ni suala ambalo hapana shaka haliwezekani tena. Bara la Afrika ni muhimu kwa mradi wa China wa ujenzi wa miundombinu ya reli na barabara ambao ni nguzo muhimu ya mpango wa Rais Xi Jinping. Bado kuna maswali mengi sana ambayo watu wanajiuliza. Je, Afrika inabebeshwa mizigo ya madeni kutoka China? Wachambuzi wanasema vilevile na wakosoaji wanailaumu serikali ya Beijing kwa kuyabebesha mizigo mizito ya madeni mataifa hayo na kufadhili miradi ambayo inagharimu mazingira. Miongoni mwa miradi yenye utata ni ule wa ujenzi wa reli ya Kenya uliogharimu dola bilioni 5 uliofadhiliwa kwa mkopo kutoka benki ya Exim ya China. Reli hiyo inaunganisha mji mkuu Nairobi na ule wa bandari ya Mombasa.
Hivyo awamu ya pili ya mradi huo iliyokusudiwa kuendelea kwa ujenzi wa reli hiyo kuelekea nchini Uganda haikufanikiwa, huku nchi zote mbili, Kenya na Uganda, zikihangaika kulipa madeni. Kenya inadaiwa zaidi ya bilioni 8 na China. Katika kanda ya Afrika ya Kati, nchi za Magharibi na makampuni ya China zinapambana kuwania madini adimu yanayopatikana kwenye eneo hilo. Kuongezeka kwa mivutano ya kisiasa za kimaeneo kati ya Marekani na China ambazo zinavutana kuhusu takriban kila kitu kuanzia suala la hadhi ya